Katika PM Sports News hii leo, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ataka wanachama wa Yanga wasihofu juu ya usajili wala wasishtushwe na usajili unaofanywa na mnyama Simba. Lakini Simba kuondoka kesho kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya 2023-2024. Waziri Bashungwa apongeza timu za JKT kupanda ligi kuu pamoja na ubingwa wa JKT Queens. Na kimataifa, klabu ya Chelsea atoa jezi mpya za msimu bila mdhamini wa kifuani. Mtazamaji wa PMTV, hapa ni PM Sports News, nami mwanamichezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo, na tukianza na taarifa ya kwanza ambapo rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kwamba hawashtushwi na makelele ya usajili ya wapinzani wao kwa kuwa hayo wameshafanya katika msimu uliopita na ndicho ambacho kiliwapa mafanikio mpaka hivi sasa wakijivuna katika swala zima la usajili. Injinia amesema kwamba Yanga inakwenda kufanya usajili wa kuimarisha maeneo machache tu ili kuendeleza moto waliouanza katika msimu uliopita. Aidha, amewataka wanachama kumpa ushirikiano katika miaka 3 iliyobaki ya utawala wake, ambapo hii leo wakiongoza ama akiongoza kwa mwaka mmoja na kikundi chake cha wajumbe, ambapo amesema kwamba wanachama na mashabiki wanatakiwa waendeleze moto ambao waliuanza katika msimu uliopita. Zaidi na Engineer Hersi Said akifafanua jambo hilo na waandishi wa habari hii leo.
Leo ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Exactly natimiza mwaka mmoja toka nilipopata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Young Africans. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wanachama na wapenzi wa klabu hii kwa kuniamini, na imani yenu kwangu imeweza kupelekea klabu hii kupata haya malipo ambayo kwa mara ya kwanza tunayapata katika mafanikio ya klabu hii. Imani yenu kwangu imeendelea kutufanya kuwa imara na kufanikiwa katika msimu huu uliopita. Na naomba nipate imani hiyo tena kwenu katika kipindi cha miaka 3 iliyobaki, tukianza na msimu huu wa pili katika uongozi wangu, kuiamini administration hii ambayo nyie kwa nafasi ya kikatiba mlitupa, tukaisimamia klabu hii kwenda kwenye mafanikio. Sisi hatuna kitu kipya tutakachohadithiwa na watu katika mpira wa nchi hii. Hakuna. Haya yanayoendelea, makelele, sijui nani kasajili, nani kafanya hivi, sisi tushafanya hayo muda mrefu sana na timu yetu iko imara sana. Tunachokwenda kukifanya msimu huu ni kuongeza nguvu kidogo katika yale maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, na tutarudi tukiwa imara zaidi ya tulivyokuwa mwaka jana.
Kwingineko, klabu ya Simba inatarajiwa kuondoka kesho na kikosi chake kamili kabisa kuelekea nchini Uturuki kwa ajili ya kupiga kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa 2023-2024. Akitoa taarifa hiyo, mkuu wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema msafara huo utahusisha wachezaji wote wapya na wale wa zamani pamoja na benchi la ufundi ambalo linaongozwa na kocha Robertinho Oliveira kutoka kule nchini Brazil. Taarifa zaidi na Ahmed Ali huyo hapa.
Na trip hiyo ikoje?
Taarifa rasmi ni kwamba tunataraji kuondoka kesho siku ya Jumanne kwa ajili ya kuelekea Uturuki kwenye pre-season yetu.
Ndio. Ndio.
Tutaondoka hapa na wachezaji wetu wote ambao tumewasajili msimu huu, jumlisha wale ambao tulikuwa nao tangu msimu uliopita. Zoezi la kupima afya limeshakamilika, nyota wetu wote wameshapimwa afya na majibu yametoka, wote wako timamu, wote wako bulbul, wako tayari kwenda kuitumikia Simba Sports Club. Kwa Jumanne tarehe 11 mnyama atakula mwewe kuelekea Uturuki kwa ajili ya pre-season. Tayari Chief Master Mwalimu Robertinho ameshawasili Tanzania na jopo lake lote, walimu wenzake wote wapo Tanzania. Namzungumzia msaidizi wake, wote wapo. Sports Science and Team Manager Michael Igendia yupo Tanzania. Henry Hete Kigimana bwana fitness coach yupo Tanzania. Kocha magolikipa Dani naye yupo Tanzania. Kwa hiyo jopo zima la ufundi la technical bench wote wapo Tanzania.
Simba ni moja ya timu ambazo zinakwenda hiyo kesho, Azam pia wakiwa wameshaelekea nao katika maandalizi mapya ya msimu mpya. Taarifa nyingine ni kwamba Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo wataendeleza vijana wajiunge na jeshi la JKT ili kuinua vipaji vya vijana hao na kuweza kupata ajira katika masuala ya michezo. Akizungumza katika sherehe za miaka 60 ya JKT katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, Ambapo mgeni rasmi alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Bashungwa amezipongeza timu za JKT Tanzania kwa kurejea katika ligi kuu ya soka Tanzania bara na timu ya JKT Queens kwa kuweza kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya wanawake Tanzania bara. Pia amepongeza timu nyingine ya jeshi ya Mashujaa kutoka mkoani Kigoma kwa kupanda ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na mabondia wa jeshi wanaofanya vizuri katika masumbwi ya kulipwa kwa hivi sasa. Katika taarifa za kimataifa moja kwa moja, klabu ya Chelsea wamefichua jezi zao za nyumbani katika msimu wa 23-24 bila mfadhili wa mbele wa jezi, lakini mkataba wa shati na kampuni ya mawasiliano ya 3 haukufanywa upya ulipoishia mwishoni mwa msimu uliopita. Ligi ya Premier ilizuia makubaliano ya huduma ya matangazo ya Paramount Plus kwa sababu ya wasiwasi ya kuwasilisha ya wasiwasi kutoka kwa mdhamini ambaye pia ana haki za matangazo hayo ya kurusha michezo, ambapo Chelsea iliamua dhidi ya makubaliano ya udhamini mwingine wa shati na kampuni moja ya michezo ya kubashiri, ambapo mpaka hivi sasa Chelsea jezi ambazo wamezindua hazina ile sponsorship katika eneo la kifua, lakini taarifa ambazo zipo muda si mrefu wanaweza wakaweka mdhamini pale mbele, lakini jezi zishazinduliwa na mashabiki sasa wakijiandaa kuingia sokoni kuweza kuzichukua jezi hizo. Taarifa nyingine, wachezaji wa Hispania na Uholanzi wamerekodiwa wakionekana kuidhihaki staili ya Haka Maori katika kuelekea kombe la dunia la wanawake. Michuano hiyo inatazamiwa kufanyika katika nchi za Australia pamoja na New Zealand ambazo timu zao za raga huwa zinacheza huo mtindo wa Haka Maori kabla ya mechi, ambapo video ya wachezaji wanne wa Hispania wakijaribu pia kucheza densi ya kitamaduni ilionekana kwa muda mfupi katika mitandao ya kijamii ya timu ya taifa kabla ya kuondolewa. Kulingana na tovuti ya utalii ya New Zealand, haka ni ngoma ya kivita ya Waamori au ni challenge fulani hivi. Kawaida hufanywa katika kikundi, inawakilisha fahari, nguvu na umoja wa kabila. Kwa hiyo hizi timu mbili za Hispania pamoja na timu ya taifa ya wanawake ya Uholanzi zenyewe zimepost video wakicheza ile ngoma ama ule utamaduni wa Haka Maori kama wachezaji wa timu za rugby za New Zealand pamoja na Australia wakionyesha ukakamavu fulani hivi. Shirikisho la soka duniani FIFA lenyewe limesema halitoingilia masuala hayo na hawana neno lolote juu ya hizo picha kama vile dhihaka. Na tumalize katika mchezo wa tenisi, Victoria Azarenka aliwataja mashabiki wa Wimbledon kuwa wamelewa na sio haki baada ya kuzomewa nje ya uwanja wa mashindano ya Wimbledon kufuatia kushindwa kwake katika raundi ya 4 na Elina Svitolina. Hili lilikuwa ni pambano la kwanza kabisa kati ya mchezaji kutoka Urusi ama katika nchi ya Belarus dhidi ya Ukraine katika mashindano ya Wimbledon tangu kuondolewa kwa marufuku ya mwaka uliopita dhidi ya washindani kutoka katika mataifa ya uvamizi, yani mataifa ya Urusi pamoja na Belarus, ambapo katika mchezo huo Azarenka alichakazwa vibaya sana na Svitolina, na baada ya mchezo hakuweza kwenda kumpa mkono Svitolina ambaye anatokea katika nchi ya Ukraine, na hivyo mashabiki wakaanza kulipuka na kuweza kumzomea Victoria Azarenka kutoka kule Urusi. Hili ni pambano fulani kama vile la kisiasa ambalo limeingizwa katika mashindano haya, na mashabiki tangu mwanzo wakati wa mchezo huo walikuwa wakimshabikia sana Svitolina aweze kumfunga Azarenka ambaye anatoka Urusi. Nakumbuka Urusi imeivamia Ukraine katika masuala mazima ya kisiasa na hali inayoendelea kule ndo kama hivyo ya mapigano. Kwa maana hiyo hadi katika michezo baadhi ya wanariadha wa Urusi walikuwa wamezuiwa kutoshiriki mashindano ya Wimbledon, lakini wamepewa ile ruksa maalum ya kucheza kama neutral ama usiyeegemea taifa lako, unakwenda kama mchezaji. Lakini bado ikaonekana Azarenka ni Mrusi na Svitolina ni Mukraini. Tumehitimisha hivyo katika michezo katika PM Sports News. Twende tutazame video yetu ya hii leo ambayo inakuwa inatupeleka katika kuondoa mawazo, hasira, na unaambiwa ukiwa unafurahi basi unakuwa hauzeeki. Hebu angalia hapa tuweze kufurahi. Yes, pia unaweza kupata taarifa nyingi za kimichezo pamoja na burudani katika mitandao yetu ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTVTZ. Ukiandika hivyo unatupata pale, unatufollow. Lakini pia kama mara yako ya kwanza watazama channel yetu hapa PMTV Tanzania, usiondoke bila ya kusubscribe. Nami pia napatikana katika Instagram kama Juma Idi Bangila. Mimi nakutakia time njema, endelea kufuatilia vipindi vya PMTV Tanzania. Kwa heri.